Mimi nizungumzie kwa habari ya ndoto za panya. Ndoto za panya. Na ndoto hizi hapa zimekuwa zikiwasumbua watu wengi sana. Watu walikuwa wanateseka, wanataabika kwa sababu ya kuota ndoto za panya na hawajui tafsiri yake kwamba zina maana gani. Lazima tufike sehemu tutambue ya kwamba ndoto ni mlango wa Mungu kumjuza mwanadamu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea kwenye maisha yako, unapaswa kuchukua hatua za kiroho hata za kimwili vile vile, ili usiingie kwenye matatizo, ili ujue nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa hapa lazima tuwe tujifunze kuhusiana na ndoto, na ndipo mtu anaweza akajikuta atapunguza hata idadi ya vita kwenye maisha yake, hata idadi ya matatizo kwenye maisha yake, kwa sababu huyu mtu atakuwa anajua mwelekeo wa maisha yake unavyoelekea. Sasa naomba nizungumzie ndoto za panya. Panya, unapomwota panya, panya ana ishara ya uharibifu. Utakapomwota panya anakula miguu yako, moja kwa moja unaambiwa kuna uharibifu unafanyika katika hatua zako za maendeleo na mafanikio. Utakapomuona panya anakula nywele zako, maana yake unaambiwa kuna uharibifu unafanyika kwenye akili yako, akili zako. Kwa hiyo usipochukua hatua utashangaa utakuwa na matatizo ya akili. Kwa nini? Kwa sababu kuna uharibifu unafanyika kwenye akili yako pale anapokula nywele zako. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Ukimwona panya anakula pesa,
Unaota panya na anakula pesa zako,
anakula pesa zako, una tafsiri ya kwamba kuna uharibifu katika eneo lako la pesa, fedha zako, eneo lako la fedha zako. Yaani pesa umeziweka ziko kama akiba za mabunda mabunda, alafu panya anazila. Manako unaambiwa kuna uharibifu katika eneo lako la fedha zako.
Hiyo ni ndoto jamani, watu wasije akaona labda
Hiyo ni ndoto. Japokuwa panya unaweza kumuona anakula, anang'ata, anatafuna pesa, anatafuna nini, lakini kwenye ndoto ukiota hivyo, manake unaambiwa utakuwa na matatizo wewe katika kupata pesa, katika kupata pesa. Manake hapo uchumi haujaguswa, hizo ni pesa.
Zimeguswa pesa.
Pesa kwenye mikono, kila mikono ndio inatafsiri sasa uchumi wako, uharibifu katika uchumi. Nikasema mikono ni uchumi, miguu hatua za maendeleo na mafanikio. Lakini pesa hiyo ni pesa tu, katika kupata pesa zako utakuwa na uharibifu. Utaenda sehemu fulani, unataka upate pesa, upate pesa, watu wanakudhulumu. Bona pesa ukipata zinaharibika tu, zinaisha tu haraka haraka. Pesa ukipata tu mara zimetokea tatizo hili. Kwa maana uharibifu katika eneo la nini? La pesa. Katika eneo la pesa. Ukiota panya anatafuna nguo, ametafuna nguo zako, umevaa nguo zako, nguo yako nyeupe nzuri, au nguo yako nyeupe nzuri umehifadhi, umeota, sio kimwili, umeota panya anaitafuna, inaambiwa kuna uharibifu katika ustahili wako. Kuna uharibifu katika ustahili wako, katika kibali chako, katika baraka zako.
Labda unakuta mtu amelala usiku, ameota panya ametafuna nguo yake ile pendwa kabisa.
Nguo, unasikia? Kwa mfano, nguo zinaendana na mtu. Kwa mfano wewe rangi yako kiroho, ikiwa rangi yako kiroho ni rangi nyekundu au rangi ya kijani, panya akatafuna nguo yako ya kijani, tafsiri yake inakuja moja kwa moja, panya ametafuna utambulisho wako. Utambulisho wako, kwa sababu mavazi ni utambulisho. Tunamjua huyu polisi kwa sababu amevaa mavazi ya nini? Ya kipolisi. Huyu leo anayesimama barabarani na kusimamisha magari na tunamtii, magari yanasimama hata kama sio trafiki, akivaa tu nguo zile za trafiki tayari watu wanajua huyu ni nani? Askari wa barabarani. Mtu anasimamisha gari tena ananyenyekea, bwana hivi na hivi na vile na vile. Anatambulika kwa sababu yale mavazi. Sasa vua yale mavazi, yule yule askari hata kama ana cheo, avue yale mavazi afu asimamishe gari barabarani, uone kama mtu atasimama. Hata simama, hatampita tu.
Huna ID.
Kwa sababu huna utambulisho. Kwa hiyo vazi ni utambulisho. Kwa hiyo ukiota panya anakula mavazi yako, alafu yale mavazi anakula vazi ambalo ni rangi yako, manake moja kwa moja anakula au kuna uharibifu umefanyika katika eneo lako la nini? Utambulisho wako wewe kama wewe. Utambulisho wako wewe kama wewe unaharibiwa. Kwa hiyo unataarifiwa, bwana, utambulisho wako hapo umeharibika au umeharibiwa. Kwa hiyo dalili utaambatana nazo ni hizi. Utafika sehemu jitambulishe. Sehemu uliyokuwa nakubalika hutakubalika. Sehemu uliyokuwa nakubalika hutakubalika. Kama ulipandishwa cheo utashushwa. Kama ulikuwa na taarifa nzuri kwenye kazi, taarifa zako hazitakuwa nzuri, zitakuwa mbaya. Ulikuwa unafanya kawaida tu, watu wanakusifia na kuambia bwana unafanya kitu cha maana, utajifanya utafanya kwa nguvu zote na kwa akili zote, bado utaonekana hujafanya chochote. Ndio leo unakuta kuna watu wengine wao kwenye kazi, kuna mtu anafika saa 5 saa 6 kazini na bosi aongee chochote, lakini mwingine anafika saa 12 bado anaonekana hajafanya chochote. Hiyo nayo inatokana na ndoto ambazo watu wanaziota. Kwa mfano panya akishatafuna hivyo, basi ni ishara ya uharibifu. Kwa hiyo panya ana dalili za uharibifu, ni ishara za uharibifu. Kwa hiyo unapoota panya, kuwa makini sana. Panya ana ishara ya uharibifu. Ukiota panya amekula vyombo, amekula vyombo vyako, vyombo vile vya ndani amekula. Kwa mfano wewe umepanga chumba tu una vyombo ndani, panya amekuja amekula vyombo vyote ndani. Umeona? Inatafsiri kwamba panya amekula vitu vyako, roho ya uharibifu imeharibu vitu vyako vya rohoni, yani vitu vyako vya ndani vya kiroho.
Kuna aina kama turudi hapo hapo kwenye paka, hapo hapo not paka, kwenye panya hapo hapo. Kuna muda unaweza ukaota unapiga panya ndani usiku. Yaani unaota unampiga panya usiku chumbani. Yule panya ukapambana naye kule chumbani kule, lakini yule panya baadaye bwana yule panya akakushinda. Unashangaa ameingia moja kwa moja kwenye shimo lake. Wewe unaanza kujilaumu, I say, huyu panya bwana nimemkosa bwana, kashaingia tayari kwenye shimo lake. Hii ina tafsiri gani? Yaani ulikuwa unampiga panya lakini baadaye yule panya akakushinda akaenda kwenye shimo lake. Wewe unabaki unanungunika tu, bwana panya panya bwana, sijafanikiwa kumuua.
Sasa hiyo hapo kwa tafsiri tu ya haraka haraka ni kwamba hivi, unaambiwa kuna roho ya uharibifu ndani yako. Kuna chumba chako, manake ni ndani yako mwenyewe. Kwa sababu nyumba nayo ina tafsiri ya mwili wa mwanadamu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Mungu. Ina maana hekalu ni nini? Hekalu ni jengo. Jengo ni nini? Jengo ni nyumba. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama ni hivyo, ina manake unaambiwa hivi, unapambana nayo alafu unapambana naye huyo panya alafu akaingia kwenye shimo chumbani kwako momo, chumbani kwako umomo. Unaambiwa hivi, ndani yako Sawa, eh? Kuna roho ya uharibifu, lakini roho hiyo ya uharibifu imepata mahali pa kukaa, lakini unajitahidi kupambana, unajitahidi kupambana ili uiharibu hiyo roho ya uharibifu ama uimalize hiyo roho ya uharibifu, lakini hukufanikiwa. Ndio tafsiri ya ndoto hiyo. Unaambiwa ndani yako chumba manake ni wewe mwenyewe, panya manake ni roho ya uharibifu. Kuingia kwenye shimo, panya ndivyo wanavyoishi kwenye mashimo, manake ni makazi. Roho ya uharibifu imepata makazi ndani yako, unajitahidi kupambana nayo, lakini umeshindwa. Ndio.
Wafanye nini hao watu ambao wanaota ndoto za aina hiyo?
Wanaota ndoto za namna hiyo wanitafute, wanitafute. Watakaponitafuta nitawaambia nini cha kufanya. Wanitafute kwa namba ambazo ziko hapo, na ukiwa unanitafuta hakikisha ndoto yako hiyo imekamilika. Cha kwanza, hakikisha uwe umetambua hiyo ndoto ulichokiota ni nini. Kwa mfano, mtu anakwambia nimeota kiumbe ambaye hata simjui ni kiumbe gani, sio ni panya, sio sijui, ehe, rangi sijui, uko wapi sielewi, hata sehemu niliyokuwepo. Hiyo ndoto itakuwa haiwezi kutafsiriwa, na hiyo ndoto itakuwa haina maana. Ndio itarudi sasa, kwa kuwa ndoto huja kwa wingi wa nini? Wa shughuli. Lakini ukiwa na hivyo viashiria vyote, nitafute, nipigie simu, nitakwambia maana yake na tafsiri yake. Iko hivyo.
Mtazamaji, ni kwamba kwa wale watu ambao mnaota, kwa wale watu ambao mnaotaga mara kwa mara ndoto za panya, unaona kabisa panya yuko ndani, unaota yule panya mara anashambulia nguo zako, mara ametafuna sijui kitu fulani, mara sijui anakutafuna miguu, labda unaota panya anashambulia mikono yako, anang'ata vidole, anafanya nini. Nadhani umeshasikia tafsiri ya ndoto ya aina hiyo ya panya kutoka kwa Nabii Frank Mchovu, Sauti ya Radi. Ameshafafanua. Cha muhimu ni kwamba hapo chini bwana, namba zake za simu zinapita hapo, unaweza ukapiga simu hapo na ukaeleza ukafafanua vizuri aina ya ndoto hiyo na umeotaje. Nadhani nabii yuko tayari kabisa kukusaidia. Namba ziko hapo, unaweza ukapiga ili upate ufafanuzi na msaada zaidi, lakini pia nabii atakuombea na hayo yote yatakaa sawa.